Kuwa hawamuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika hawaiamini na siku ya mwisho. Tukasema mfasiri Shekhe Muhammad anatuelekeza aiqatilu alladhina la yu'minuna imanan sahihan billah, watu wapo wanamuamini Allah lakini hawamuamini Allah katika njia iliyo sahihi. Wanamuamini Allah katika utatu, wanamuamini Allah wakiabudu na masanamu. Wakiulizwa kwa nini mwayaabudu masanamu, wanasema sisi hasa ibada zetu hatuzielekezi kwa masanamu, bali haya masanamu yana usuhuba na Mungu. Kwa maana hiyo sisi tunapitia kwa masanamu waweze kutusogeza kupata radhi za huyo Mungu. Ma naabuduhum illa liyuqarribuna ila Allahi zulfa, sisi hatuwaabudu hawa tukiamini moja kwa moja kwamba wao ndio mustahiki ibada, bali hawa tunawaabudu ni wasila wetu wa kutufikisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hivyo hiyo ni imani pia, lakini Mwenyezi Mungu anapotoa agizo, pambaneni na wale wasiomuamini Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana wale wasiomuamini Allah imanan sahihan billah, vile vile hawaiamini siku ya Kiyama. Wa in zaamul imana, hata kama munawasikia wanadai kuwa na wao ni waumini, lakini wote wanaoamini kumuamini Allah lakini katika utatu, hao tunaamrishwa na Mola wetu tupambane nao. Itikadi hiyo siyo sahihi, anatuambia subhanahu wa ta'ala. Tayib, fa innal yahuda, hakika ya Mayahudi yakuluna, kosa lao ni kwamba wao wanasema Uzairu ni ibnullah, Uzairi mtoto wa Mungu. Wanaamini kwamba yuko Mungu, lakini kosa lao linaloifanya imani yao isiwe sahihi ni kule kusema Uzair mtoto wa Mungu, sifa ambayo Mwenyezi Mungu kaikanushia dhati yake akisema lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Kwa hivyo wanampa sifa Mwenyezi Mungu ambayo siyo sifa yake, lakini na yeye Allah subhana ameikanushia dhati yake. Wanaswara, na manaswara na wao yaatakiduna, kosa lao ni kule kuamini biuluhiyati lmasihi, wanasema Isa ni Mungu au ni mtoto wa Mungu au ni moja ya nafsi tatu zinazotengeneza nguvu ya uungu. Kwa hivyo wanasema hivyo, wayakuluna bitathlithi, wanasema bila ya utatu uungu wa Mungu haukamiliki. Lazima apatikane Mungu Baba aaminiwe, Mungu Mwana aaminiwe, na Mungu Roho Mtakatifu aaminiwe. Ikiwa utaamini misingi hiyo mitatu, kwa wao ndio utakuwa muumini uliokamilika. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala itikadi hizo na imani hizo ameikanushia dhati yake kwamba yeye hahusiki na utatu. Hiyo ni sababu ya kwanza ambayo Allah anaamrisha ahlul kitabi wapigwe vita. Sababu ya pili anasema subhana, wala yuharrimuna ma harrama Allah, Kuna mambo, kuna vitu Allah ameviharamisha, lakini wao hawaviharamishi. Allah kwa mfano ameharamisha mvinyo. Allah kwa mfano ameharamisha nguruwe, lakini wao wanapiga divai, wao wanakula nyama za nguruwe. Lakini kadhalika Allah subhanahu wa ta'ala hajapatapo kumpeleka mtumishi wake katika sifa au daraja ya unabii ambaye ni mwanamke, wao wamekaa na kujawizisha mwanamke anaweza akawa na cheo chochote cha kiimani. Lakini vile vile Allah subhana amewaangamiza watu kwa tendo la liwati, lakini wao wanajawizisha mpaka kiongozi wa dini awe anashughulikiwa na wanaume wenzake, lakini akitoka hapo apande katika mimbari na miirabu kutangaza neno la Bwana. Kwa hivyo hawa hawaharamishi alivyoviharamisha Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ni sababu ya pili ambayo Allah subhanahu wa ta'ala anatuamrisha hawa lazima wapigwe. Wala yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu, hawaharamishi alivyoviharamisha Allah na mtume wake. Ay la yuharrimuna ma harrama Allahu fi kitabihi wala rasuluhu, wala alivyoviharamisha mtume wake Muhammad fi sunnatihi, katika suna zake bwana mtume sallallahu alayhi wasallam. Bali yaakhudhuna, bali wao Mayahudi na Manaswara wanayoyachukua na kuyapa kipaumbele na kuyaamini na kuyaaminisha kwa wenzi wao, bima shara'ahu lahum al-ahbaru waruhbanu, wanayachukua na kuyafanyia kazi yale walioyaamua kuwa ni sheria kwao viongozi wa Kiyahudi na viongozi wa Kinaswara. Walihadha, na kwa sababu hiyo basi, yastahilluna alkhamra, ndio wamefika mahala wakasema ulevi halali, walkhinzira, wakafika mahala wakasema nguruwe halali, wama shabahahuma, na wanyama au na vitu vinavyofanana na hivi viwili alivyovieleza shekhe hapa katika ufafanuzi wa aya. Tayib, hiyo ni sababu ya pili ambayo Mwenyezi Mungu anatuamrisha tuwapige makafiri. Minalladhina utul kitaba, na watu hao ni makafiri wanaotokana na kitabu, yani makafiri waliopewa miongozo. Nabii Allahi Isa alipewa muongozo kwa Manaswara. Nabii Allahi Musa alipewa muongozo kwa Mayahudi, lakini muongozo huo baadaye kama alivyosema, fakhalafa min ba'dihim khalfun, alipoondoka Musa na Isa na wale wafuasi wao wema wakaja kuchukua nafasi chipukizi. Khalfun, hao waliokuja kuchukua nafasi ya maendesho, adha'u salata, wao swala waliitupilia mbali, wattaba'u shahawat, na hatimaye sasa wakawa ni wafuasi wanaoburutwa na kukokotwa na matamanio yao. Na kuna watu wanaburutwa na kusukumwa na matamanio yao, na matamanio yamekuwa na nguvu, yanawaburuta kuwapeleka katika haramu. Sasa Allah anasema watu watakaonyongesha swala, Watu watakaoburutwa na matamanio yao kwenda katika haramu, fasaufa yalqauna ghayya, bila shaka yoyote watu hao wataingia katika moto wa Jahannam. Watu wasiotaka kuswali wakaona swala ni jambo dogo sana, au wakawa wanaswali siku wanayotaka wao, au wakawa wanaswali wakati wanaotaka wao, baada ya mechi ya mpira kuisha ndio wao wanakwenda kuswali. Hawa watu hawa, fasaufa yalqauna ghayya, hawa watapambana na adhabu ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo watu hawa wapigwe kwa sababu gani? Kwa sababu ya kwanza, imani yao siyo sahihi. Sababu ya pili, watu hawa wanahalalisha alivyoviharamisha Mwenyezi Mungu. Na sababu ya tatu, wala yadinuna dina alhaqi, ile dini kwa maana mfumo aliyouleta Mwenyezi Mungu katika dunia, watu waishi katika mfumo huo. Mayahudi na Manaswara wao hawaishi katika mfumo huo. Kwa hivyo kuja kuishi duniani nje ya mfumo aliyouleta Allah tabaraka wa taala, hilo ni kosa kubwa, na wenye kufanya hivyo wanastahiki kupigwa. Haya anayasema mwenyewe Subhana. Mfumo wa Mwenyezi Mungu ukiambatana na sheria zake, mfumo wa Mwenyezi Mungu ukiambatanishwa na utekelezaji wa ibada zake, mfumo wa Mwenyezi Mungu ukiambatanishwa na namna ya uongozi wake, mfumo wa Mwenyezi Mungu ukiambatanishwa na kila anayestahiki kupata haki yake apate haki yake. Watu wasiokwenda na mfumo huo, Allah anasema watu hao wapigwe. Tayib, minalladhina utul kitab, hawa ni katika wale waliopewa kitabu. Hadha bayanun lilmadhkurina, maelezo ya kipande hichi cha aya ni Allah anabainisha hawa waliotajwa hapo nyuma, almadhkurina ay min haulai almunharifina, katika hao watu waliokengeuka, min alyahudi wannasara alladhina nazalat alayhim at-tauratu wal-injil. Kimsingi hawa ilikuwa wasipotee, kimsingi hawa walikuwa wawe na nafasi kubwa mbele za Allah, kwa sababu tayari anakuja Mtume Muhammad, wao tayari walishakuwa na hiyo asli ya kupelekewa miongozo. Lakini bahati mbaya au kwa sijui kwa jeuri zao na kiburi chao, wakaamua kuiacha njia ya sawasawa. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala anasema hata yu'tul jizyata. Hata ina maana ya ghaya. Maana yake nini? Jihadi ya kupambana na Mayahudi, jihadi ya kupambana na Manaswara haikukoma na haikomi na haitakoma mpaka ifikie mahala makafiri hao yu'tul jizyata, waje kutaka mikataba ya kuishi na sisi kwa amani, kwa kutoza kodi, watozwe kodi. Hata yu'tul jizyata an yadin, mpaka pale itakapofikia wao watoe kodi kwa kuishi katika nchi za Waislamu, tena wakabidhi wao wenyewe kwa mkono. Ay hatta yadfa'u ilaykumul jizya munqadina, wakiwa wamesarenda, mustaslimina, ikiwa wamesalim amri kwenu, wahum saghirun, ili hali Mayahudi hao, ili hali Manaswara hao wanatekeleza hayo Wakiwa wadogo dhalili. Ndivyo alivyotaka Mwenyezi Mungu makafiri wasiishi katika dunia kifua mbele. Makafiri isifike mahala tukawapigia saluti. Makafiri ifike mahala wao tukipita nao barabarani ilivyokuwa inatakiwa watoe nafasi sisi Waislamu tupite, wao kwanza wakae pembeni watungoje. Lakini wapi tulipotea? Njia tuliiacha mahala gani? Badala ya kuwa makafiri wawe madhalili kwetu, sisi tumedhalilika kwa makafiri, tumekuwa wanyonge kwa makafiri. Bado ile ya kusema tu kwamba mtatoa kodi, kodi haijaja moja kwa moja tulipe, lakini kwa huduma walizoziandaa kama kwamba tunalipa kodi, mahospitali yao, mavyuo vyao, maskuli yao, huduma bora ziko kwao, kama kwamba tunakatwa kodi bila ya kujua, jambo ambalo hili lilikuwa Waislamu wachukue kodi kutoka kwa makafiri. Tunakwenda pamoja. Wahum saghirun, wawe dhalili wadogo duni. Thumma dhakara taala, kisha Allah mtukufu subhana ametaja tarafan, ametaja nukta ndogo sana, min qabaihihim, katika mabaya yao makafiri. Anataja subhana nukta ndogo sana, min qabaihihim, katika mabaya yao makafiri, ahlul kitabaini. Faqala subhana, amesema waqalatil yahudu, wamesema Mayahudi, Uzairu ibnullah, Uzairi ni mtoto wa Mungu. Waqalatin nasara, wakasema Wakristo, Almasihu ibnullah, Isa ni mtoto wa Mungu. Allah anasema dhalika, maneno hayo, dhalika qauluhum, maneno hayo wanayoyasema kila uchao, maneno yao hayo, qauluhum biafwahihim, hayo ni maneno yanayotoka tu katika vinywa vyao. Maneno hayo hayana dalili, maneno hayo hayana ushahidi, maneno hayo hayana ukweli. Dhalika qauluhum biafwahihim. Mtu mdomo wanasema haulali na njaa, watu wanaweza wakasema lolote. Miongoni mwa maneno yasiyokuwa na maana ni maneno haya ya kusema Mayahudi Uzairi mtoto wa Mungu, maneno haya ya kusema Manaswara Isa mtoto wa Mungu. Haya ni maneno, utaifunua Taurati, utaifunua Injili, karatasi ya mwanzo mpaka karatasi ya mwisho, hakuna mahala ilipotamka Isa mtoto wa Mungu, bali Isa anasema kwamba mumuabudu Allah tabaraka wa taala, Rabbi wa rabbukum, yeye ni Mungu wangu, Mungu wenu, Bwana wangu, Bwana wenu. Anasema hivyo Isa. Kwa hivyo huwezi ukapapata mahala kwamba Isa amesimama katika mihrab au amesimama katika jukwaa anawatangazia wana wa Israila, ittakhidhuni wa ummia ilahaini, nifanyeni mimi na mama yangu waungu wawili. Neno hilo Isa hajapatapo kulisema. Kwa kuwa hajalisema, dhalika qauluhum biafwahihim, wanaosema maneno haya wanayasema maneno yanatoka tu midomoni mwao yakiwa hayana dalili wala hayana hoja. Ainasaba lu'anau ila Allahi alwalada, Wamemnasibishia Allah maluan, waliolaaniwa Mayahudi na Manaswara, wamemnasibishia Mungu mtoto. Wa huwa wahidun ahadun, hali ya kuwa Allah ni mmoja mpweke asiyo na mshirika. Fardun, tena yupeke yake. Samadun, yeye ndiyo mwenye kutegemewa. Na mara nyingi huwa tunasema Mwenyezi Mungu amejaalia mwanadamu azae ni kwa sababu mwanadamu anakwenda anafika mahala anataka msaada. Kwa hivyo yule mtoto wake inakuwa kama ni nguvu yake mpya baada ya yeye mwenyewe kuwa sasa mwili wake haujiwezi tena, yule mtoto wake ndiyo nguvu yake. Mwenyezi Mungu hana uhitaji wa mtoto kwa sababu hazeeki, hana uhitaji wa mtoto kwa sababu hataki huduma yoyote. Yeye aghnal aghniyai, yeye ni mkwasi, ni tajiri aliyekuwa hana mfano wake. Kwa hivyo hana shida ya mtoto, hana shida ya mke, hana shida ya chochote. Aina saballuanau ila Allahi alwalada wa huwa wahidun ahadun fardun samadun. Qala al-Baydawi, Imamu al-Baydawi anasema innama qalu dhalika, waliyasema maneno hayo. Qalu dhalika, waliyasema maneno hayo hao Mayahudi, hao Manaswara waliyasema maneno hayo bilisani, kwa ulimi tu, min ghairi dalilin, hakuna ushahidi wowote, wala burhanin, wala hoja yoyote. Qala fi tashil yatadhammanu maana yaini, maneno haya yanadhamini maana mbili. Ahaduhuma ilzamuhum hadhihi almaqal, maana moja ni ule ulazimisho wao wa maneno haya, wataakidu fi dhalika, na kutilia mkazo katika hilo. Lakini maana ya pili, annahum la hujjata lahum fi dhalika, hawana hoja katika maelezo haya. Wa innama huwa mujarradu da'wa, haya ni madai matupu. Ka kaulihi, kama kauli ya mtu, au kaulika liman tukadhibuhu, kwa mtu ambaye unaamini kuwa ni muongo. Hadha kauluka bilisanika, haya maneno unayonizungumza ni maneno ambayo wewe unayasema tu kwa ulimi wako, haya siyo maneno ya kweli. Yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qablu, maneno haya ya ahlul kitabi kwa sehemu moja ni aibu kuzungumzwa na watu waliopewa muongozo kutoka kwa Allah, kwa sababu maneno haya wanafanana na maneno ya wale makafiri mushrikul arabi ambao hawakupata kupewa kitabu. Wao ndio waliosema malaikatu banatullahi. Aibu, angalau wale Waarabu wangelisema hivyo kwa sababu hawana asili ya kitabu, lakini hawa wameletewa muongozo kutoka kwa Allah, alafu wanarudi wanasema maneno ambayo walipaswa waseme watu wajinga. Ndiyo yudhahiuna qaula alladhina kafaru min qablu, qabla ay yushabihuna bihadha alqawli shanii, kwa maneno haya mabaya. Qaula almushrikina qablahum, maneno ya makafiri kabla yao. Walisema nini mushrikul arabi? Almalaikatu banatullah, malaika ni watoto wa kike wa Mungu. Allah anasema Makafiri wa mwanzo, makafiri wa leo na makafiri watakaokuja, wawe ahlul kitabi, wawe maabudu masanamu, wawe wenye kuabudu jua na nyota, wote kwa sifa ya ukafiri. Tashabahati qulubuhum, nyoyo zao ni moja tu,